Uchebe tangia muoe Shilole amekuwa anajaribu kumuonesha kwa kiasi kikubwa kwamba anampenda na kumkubali sana mke wake, au vipi?
Yeah.
Sasa leo ameweka video ambayo inamuonesha akichorwa tattoo ya jina la Shilole kwenye kifua chake, na ameweka video hii kwenye akaunti ya Instagram and then akaandika, nembo mwilini mwangu ikae milele, ishara ya pendo lisilokauka moyoni mwangu. Sio uamuzi rahisi, ni msukumo wa mapenzi ya dhati toka moyoni na thamani ya mke wangu Shilole. #ShishBaby. Na tattoo hii inasomeka Shish Baby kwenye kifua cha Uchebe, au sio?
Naam. Hayo ni mapenzi.
So maamuzi magumu haya. Kwanza ni maamuzi magumu kuamua kuchora tattoo kwenye mwili wako, kwa sababu unaelewa kibongobongo kufuta tattoo sio jambo rahisi.
Yeah, ni kazi ngumu sana, lakini katika mapenzi naona hakuna maamuzi magumu.
Yeah.
Mtu kishampenda unafanya chochote kile.
Au sio?
Tumeshuhudia wengi wakichora, sema mara nyingi wale ambao walikuwa wanachoraga tattoo unakuta mapenzi yao hayadumu, umeona, yanaishia katikati. Lakini katika hii tunaona kabisa Uchebe na dada yetu Shilole wanapendana kweli yani, na kama kweli jamaa ameamua kuchora tattoo katika kifua chake, naona kabisa hawategemei kama wataachana kesho ama kesho kutwa, kwa sababu kuna watu najua watasema tu kwamba tutaona, unaona, kwa sababu wengi walishachora, wamechora tattoo alafu mwisho wa siku ndio hivyo wameachana.
Yeah.
Lakini kwa Uchebe unaona kabisa ametia nia, amechora tattoo ya mke wake na ujumbe wake unaeleza vizuri kabisa hapo.
Imeandikwa Shish Baby.
Yeah, ni upendo kwa kweli. Mapenzi yanaweza kukufanya ukafanya chochote kile.
Hivyo eh?
Yeah, wewe hujui au?
Bana bwana. Mimi nilikuwa sijui, labda ni Google, labda na Uchebe kidogo anaweza kanisaidia kujua.
Hujawahi kupenda wewe?
Sijui, labda nikumbuke kidogo.
Hujawahi kupenda?
Sikumbuki.
Bro, hujawahi kupenda? Unaniangusha. Unaniangusha.
Anyway, big shout out kwa Uchebe kwa sababu tunaamini alichokifanya sio kitu kidogo. Ni maamuzi magumu. Of course hawa ni wanandoa, so sio mbaya sana kwa kumchora mpenzi wako, kwa sababu ingekuwa kidogo kuna ukakasi kama wangekuwa tu ni wapenzi, lakini hawa sio wapenzi, tayari wameshaingia kwenye ndoa, ni mke na mume, au vipi?
Yeah. Ni mke na mume.
So kwa Uchebe kumuonesha kwa kiasi gani pengine anampenda mke wake, nadhani ni kitu ambacho kinakuwa kina make sense. And of course hata Shilole mwenyewe umeona the way ambavyo yuko proud na mume wake, anamsupport sana. Unafahamu Uchebe yuko kwenye biashara ya ufundi wa magari, mechanic na nini, lakini angalia the way Shilole amekuwa akitumia umaarufu wake vile vile kumsaidia mume wake. So unaona kabisa ni wanandoa ambao wameweza kuivana, na watu wengi walivyokuwa wanaoana nini wakasema pengine ndoa haitadumu, na mwisho wa siku unaona kabisa maisha yapo na wapo milele na milele, au vipi?
Yeah, wapo hao. Hivi umesema kibongobongo ni ngumu sana mtu kufuta tattoo katika mwili wake.
Tattoo, yeah. Yeah, huoni Muna anavyohangaika.
Wale ambao kuna wengine wanakuta na kama labda ameandika jina labda let's say Mwajuma Kisokonkonko. Umeona? Sasa wewe labda Mwajuma Kisokonkonko alikuwa ni mke wako au mpenzi wako mkaachana, so kafikiria kufuta tattoo ya Mwajuma Kisokonkonko.
Yeah.
Wanaamua wengine kuharibu tu ile jina.
Sasa unaharibu vipi?
Yani kama Mwajuma Kisokonkonko una re-edit.
Unaandika jina lingine juu.
Yani unaongeza tu, yani kuna namna ambavyo wanakuta na chora ili isionekane ile Mwajuma Kisokonkonko.
Au unaweza ukapiga mikato kato fulani vya tattoo nyingine kwa juu kwamba hakuharibu.
Yeah, ili isionekane.
Sasa shida yote ya nini?
Au kama unaona vipi una moja siri, chukua pasi ya mkaa, unawasha moto, unapiga katika ngozi, unaunguza. Hiyo inaondoa. Au haiondoi hiyo. Sema inabidi uwe na ujasiri kidogo.
No, sijui. Yeah, by the way sio kitu kibaya, ingawa inakuwa inakuumiza pale ambapo umeamua kumchora mtu alafu mnakuja mnaachana, unaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine huku una tattoo ya jina lake kwenye mwili wako ambayo ndo hapo sasa.
Kisokokonko.
Mfano mzuri ni Lauren London, yule ambaye alikuwa ni mke wa Nipsey Hussle.
Yeah.
Yule unafahamu amezaa na Lil Wayne, na hawakuishia tu kuzaa, lakini alichora mpaka tattoo ya Wayne kwenye mwili wake na mpaka leo bado anayo.
Yeah, naelewa. I see.
Hata kipindi ambapo ameolewa na Nipsey Hussle yuko naye na nini, tattoo ilikuwepo kwenye mwili wake. So ni vitu ambavyo pengine kibongo bongo inaweza kuwa ni tabu kwa wewe. Kwa mfano kama wewe unaweza kuvumilia kuwa na girlfriend ambaye amechora tattoo ya jina la ex wake.
Kwangu mimi ni ngumu kwa kweli.
Ni ngumu, umeona?
Kwa mimi hapa sitapenda kuiona katika mwili wa mtu wangu.
Okay.
Umeona, yani ni ngumu. Hivi ya Casto bado ipo?
Haijafutwa mpaka leo, ipo.
I say.
Alafu ipo mkononi sasa inaonekana kishenzi.
Bora iwe labda mgongoni kidogo huku ukivaa t-shirt haiwezi kuonekana. Lakini mkononi hapa, I see, ya mambo haya.
Noma kweli. Sema ni mapenzi ambayo Uchebe kama nilivyosema anajaribu kumuonesha mke wake kwamba anamkubali, anampenda. So kuweka kifuani na maana muda wote anataka kuliona jina la Shilole karibu na moyo kabisa hapa.
Sema nilichogundua, Shishi ni mwanamke ambaye ukiona katika mahusiano Anakufanya umpende, yani ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati.
Yeah.
Yani angalia watu ambao wamekuwa nao. Nuhu pia alichora tattoo, umeona, ya Shilole. Leo pia mume wake Uchebe pia amechora. Kwa hiyo ni aina ya mwanamke ambaye ukiwa naye mapenzi ambayo anakupa inakupelekea pia mpaka kufikia kufanya vitu kama hivyo, kuchora tattoo nini, yani ni mapenzi ambayo anawapa watu wake. So mimi naombea ndoa yao ifike mbali. Kama kuna watu ambao pengine wanakuwa wana roho za husda, hawapendi ndoa za watu zifike mbali.
That's right.
Yao tunawakata ulimi.
Kwani tukimpa makofi mazito bwana Uchebe kwa maamuzi haya magumu tutakuwa tunakosea?
Uchebe, Uchebe.
Makofi kwake. Makofi kwake. Anyway, big shout out kwa ndoa ya Shilole na Uchebe. We wish you guys all the best, maisha marefu ya ndoa yenu na tunaamini mtaendelea kwa pamoja na kudumu kama mlivyoanza, mtamaliza pamoja, au sio?
Uchebe. Uche.
Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Uchebe.
You already know.